Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Yamkini ni mara ya kwanza kusubscribe channel hii kwa kubonyeza hapa kile kitufe na umeweza kusubscribe. Naomba nikuhakikishie kwamba umeshakuwa memba wa kudumu wa channel hii, na kila wakati tunapoweka somo jipya moja kwa moja utapata notification kwenye eneo lako na simu yako, na utaenda moja kwa moja kutazama au kusikiliza. Na ni vizuri nikufahamishe, unatamani kuongea na mimi au kunatamani kuandika kwa kitu chochote ambacho umekisikiliza, basi sehemu ya kuandika message, andika message na nitakujibu, inayohusu changamoto au mafanikio au kitu ulichojifunza au kitu ambacho umeona kinafanya kazi baada ya kusikiliza vitu au mafundisho yangu, niandikie na mimi nitajibu. Kumbuka channel hii inakupa mafunzo katika maeneo makubwa matatu: mahusiano pamoja na ndoa, malezi pamoja na familia, na maendeleo binafsi pamoja na mafanikio yako binafsi. Leo naomba unisaidie kusikiliza kwa dakika hizi chache somo la kuhusu mahusiano pamoja na ndoa. Mbinu 3 za kuongeza mahaba kwenye penzi ulilonalo. Mbinu ngapi? 3. 3 techniques za kukusaidia kuongeza mahaba kwenye penzi lako. Kwa nini mahaba? Kwa sababu mahaba au intimacy ni kitu ambacho mnaweza mkawa kwenye ndoa, mnaweza mkawa kwenye mapenzi, lakini hamjaachana, maisha yanakwenda, lakini hakuna mahaba, hakuna intimacy. Mambo makavu makavu, mambo magumu magumu, lakini mpo tu pamoja. Lakini mahaba yanapoongezeka, penzi linapoongezeka, intimacy inapoongezeka, you feel it, unasikia kabisa kwamba mapenzi yetu sio ya kawaida, kuna kitu, kuna chachu ambayo haikuwepo ipo. Sasa kumbuka, ile chachu inajengwa, ile chachu haiji hivi hivi, inatengenezwa. Sasa nataka nikupe mbinu 3 za kukusaidia kuboresha hayo mahaba kwenye mahusiano yako. Mbinu ya kwanza, tumia maneno yako vizuri. Use your words properly. Tumia maneno yako vizuri. Jifunze kuzungumza. Wengi tunakosea kwa sababu mawasiliano yetu ni mabovu, tunashindwa kujua namna ya kuzungumza vizuri. Unapokuwa kwenye mapenzi, hebu hakikisha unazungumza sawa sawa na unachotaka kukitoa kwenye hisia zako kiende kwa mpenzi wako. Tumia mdomo wako kuzungumza hisia zako zinavyotamani mambo yaende. Kwa mfano, zungumza ni nini unatamani, ni nini unahitaji, ni nini ungependelea. Zungumza ni wapi unatamani, ni wapi kifanyike. Zungumza ni lini kilitokea. Zungumza bayana kabisa ni lini, lakini pia ni nani, Ni nani, kivipi, kimefanyika vipi, wapi, mahali gani. Yani usiwe na ambiguity, usiwe na mkanganyiko kwenye sentensi zako. Zungumza vitu vinavyoeleweka kwa upole na kwa uzuri na kwa mapenzi. Utaongeza mahaba katika mahusiano yako. Jambo au mbinu ya pili, weka wazi kile unachopendelea. Weka wazi kile unachopendelea. Usimeze ukategemea mwenzako anajua, ukategemea mwenzako anaelewa. Unachohitaji hawezi kujua. Akili yake ni akili yake, sio akili yako. Yeye si malaika wala nabii ajue vinavyoendelea kwenye akili yako. Weka bayana, weka wazi vile unavyotamani. Sasa naomba nikusaidie hapa. Usiseme vile usivyopenda mambo yawe, sema vile unavyopenda mambo yawe. Narudia, usiseme vile usivyopenda vitu vifanywe, sema vile unavyopenda vitu vifanyike. Onyesha unachohitaji. Kwa mfano, mwenzako hakusikilizi vizuri, mwambie naomba unisikilize. Mwambie naomba nikuambie kitu. Mwambie naomba ukirudi unipe dakika 10 nikushirikishe jambo. Mwambie naomba weekend hii kama naweza nikapata muda na wewe tukaenda sehemu tukaongea. Mruhusu akuulize swali kama anataka kuuliza swali, lakini sema vile unavyopenda vitu viwe. Na mbinu ya tatu na ya mwisho, eleza mambo katika hali chanya. Sasa wengi wetu kwa sababu tumejaa na negativity, tumejaa na pessimism, tumejaa na hali ya kukatishwa tamaa na kuona kwamba mwenzako hakupendi, hakujali, haongei vizuri na wewe, hakuhitaji, anakusabotage tu. Kwa hata sentence unazoongea zimejawa na vitu negative. Jifunze kuongea chochote unachoongea na kuzungumza chochote unachozungumza katika hali chanya. Kwa mfano, kuna tofauti ya kumwambia mpenzi wako, we huwa unielewi.
Hiyo ni negative. Lakini mwambie naomba nisaidie nikuelewe zaidi. Tatizo wewe huwa usikilizi, lakini mwambie naomba unisikilize. Shida wewe unaongea sana, mwambie naomba unisikilize. Ukiongea lakini uweke break ni kusikiliza. Usiwe judgmental, usiwe conclusive na usiwe more negative. Utapoteza hamasa ya mwenzako kukusikiliza. Kumbuka nimekwambia nakupa mbinu hizi tatu, ukichanganya na nyingine kwenye maisha yako ya mapenzi, mahaba yako yataongezeka. Tumia maneno yako vizuri, weka wazi kile unachopendelea na eleza mambo yako katika mtazamo au katika hali chanya. Vitu hivi vitakuhamisha uliko, kukupeleka katika level nyingine. Basi kama umejaribu au umewahi kujaribu vitu vilivyoongea katika video hii au video nyingine na umeona vinafanya kazi au una changamoto, usisite kuniandikia na mimi nitakujibu. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kuwa member wa kudumu wa channel hii. Naitwa Dr. Chris Mauki.